Kama wengine wanaweza kukaa.
Rescue Force zima huo moto kwa
Eh, kabisa.
Michael, tuwafuate wale pale. Fire rescue. Sogea karibu uzime moto vizuri.
Roger, afande, tunasogea karibu.
Sogeeni karibu. Huo moto unahitaji pressure kubwa.
Roger, tunasogea karibu.
Hauna diver hata moja hapo? Fire Rescue Force, shusha diver mmoja uzime mtumbwi wakati tunauzima. Fire Rescue Force, please.
Ipo. Nataka tusogee pale ili watu washuke. Njano, ukishafunga utasogea eneo la tukio. Asante sana Kipepeo, zunguka mara moja hapa kwetu uondoke. Asante sana. Na kwa kweli tumeona utayari wenu wa kuwepo kwa matukio ya dharura kama haya yanayotokea. Mimi naitwa mrakibu wa zimamoto Kamila, ni kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Mwanza. Leo kidogo tulitaka kujaribu kuona utayari wa wakazi na wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza kwenye soko letu la Kirumba. Mmeona boti ambayo tulisema ni boti ya wavuvi na imeshika moto. Boti inaweza kushika moto kwa sababu tunatumia injini zenye mafuta, sawa sawa, na yale mafuta yanaweza kusababisha boti kushika moto. Inaweza ikatokea bahati mbaya, nyaya zimegusana, cheche zikasababisha moto na ni petroli inawaka, sawa.
Ndio.
Sasa inapowaka kwenye maji, tunashukuru sana kwamba mkoa wetu wa Mwanza mmeiona boti ambayo inaweza kuzima moto kwenye maji. Ina pampu, lakini mmeiona na ndege inayoweza kutua kwenye maji na kuruka kwenye maji, si ndio?
Ndio.
Hizi zote ni kazi za serikali kuangalia wakazi wake wa mkoa wa Mwanza na wavuvi hasa, kuhakikisha wanaendelea kuwa salama kwenye ziwa Victoria, sawa? Sasa mimi sitaki kusema mengi. Hapa tunao viongozi wa serikali ambao wana jukumu la kuhakikisha wafanyabiashara, watumishi, kila mmoja anafanya shughuli zake akiwa salama. Kwa hivyo moja kwa moja nitaomba kabla sijamkaribisha mkurugenzi wa manispaa yetu ya Ilemela ambaye kimsingi yuko karibu sana na soko hili. Uongo kweli? Si huwa anakuja hapa na anazungumza na nyie? Basi nitaomba azungumze hapa kwanza mwenyekiti wa CCM wa wilaya, alafu baada yake mkurugenzi kama mtendaji wetu ambaye anasimamia shughuli zetu hapa Ilemela, si ndio? Alafu baada yake mimi nitamalizia. Karibu sana mwenyekiti, alafu mkurugenzi.